Pancho Latino amefariki dunia kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipokea hivi punde.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtayarishaji wa mziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, hasa hasa tunazungumzia mziki wa Bongo Flava, aliyekuwa anatambulika kwa jina moja maarufu zaidi kama Pancho Latino, amefariki dunia na kuiaga na kuweza kutuaga katika ulimwengu wa kawaida mnamo leo tarehe 9 ya mwezi wa 10 2018. Mafia lilikuwa ndo jina maarufu zaidi la Pancho Latino, jina ambalo alilipata kutokana na kazi yake ambayo alikuwa akifanya, namaanisha kazi ya utayarishaji wa mziki nchini Tanzania. Mara baada ya yeye kuwa na umaarufu kidogo, namaanisha kuwa na title katika uandaaji wa kazi za wasanii walio wengi nchini Tanzania, na kifo chake kimeweza kumkuta katika hali ya namna hii hapa. Pancho Latino ambaye ni maarufu kwa jina hilo la Mafia amefariki dunia katika ajali ya kuzama kwenye maji. Nazungumzia kuweza kuzama ama kupatwa na kifo cha maji wakati ambapo alikuwa anaogelea katika visiwa vya Mbudya, namaanisha kisiwa cha Mbudya kinachopatikana katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Pancho alikuwa ni mmoja kati ya watayarishaji wa mziki katika studio za BH Record, studio ambazo zinapatikana pia katika jiji la Dar es Salaam na studio zilizo maarufu zaidi katika uandaaji wa kazi nyingi kubwa tu za wasanii wakiwemo wale maarufu ambao umekuwa ukiwasikiliza. Pancho alikuwa katika matembezi ya kawaida, na maanisha katika hali za kawaida ambazo watu huwa wanatoka kwa ajili ya kwenda kurelax, ndipo kwa bahati mbaya akawa amekutwa na umauti huo hapo. Mwenyezi Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha nakupa habari ya undani zaidi ya Pancho Latino pale punde tu tutakapokuwa tumeipokea kwa undani zaidi. Cha kufanya, hakikisha umekaa karibu na HBTV kwa kusubscribe, kisha ukabonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza kwa ajili ya update nyingi zaidi. Pancho Latino amefariki dunia kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipokea hivi punde.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.